Mambo vipi mwana SnS popote pale ambapo unatufuatilia. Kama ambavyo umefuatilia story kubwa sana wiki hii ni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya pili au tuseme mke wa pili wa Haji Manara na yeye wameachana. Ni story kubwa sana, lakini niko hapa leo na Deo Sukambi ambaye of course umekuwa mkimuona katika vipindi vyetu vya Fix You akiwa na Irene. Leo nimemleta hapa ili kuweza kupata tu experience ya saikolojia, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa psychology. Atueleze katika upande huo, kuna baadhi ya maswali ambayo mimi nilikuwa nayo hapa na naamini pia wewe unayo, ya jinsi ambavyo mambo yenyewe yanavyokwenda. Kwanza kabisa ni kuona kwamba watu wengi sana wanaonekana kufurahi hiki kitu. Kwa kawaida binadamu tunatarajia kwamba mtu akipata matatizo, ndoa ikivunjika, basi apewe pole, wamliwaze, lakini umeona comments nyingi sana katika kile ambacho Manara anakishare kwenye posti yake, kwenye posti zake ni kejeli nyingi sana, ni kama watu wamefurahi ndoa yake kuvunjika. Hilo ni moja, lakini kuna maswali mengine tutaongea hapa kuhusiana na furaha ambayo tunaiona kwa mke huyu, kwamba tulitarajia labda ingekuwa ni kipindi cha huzuni kidogo afu ndio unarudi nomo, lakini she's okay. Na mambo mengine vile vile ya ndoa yenyewe ilivyokuwa, namna ambavyo Haji amekuwa akiwaonesha wake zake na mambo kama hayo. I see Deo, nadhani tuanze na hili la kwa nini watu wanafurahia kitu kama hiki. Tulitegemea watu wampe pole bwana.
Ni mategemeo ya wengi kwamba katika mazingira ambayo mtu amepatwa na majanga kama haya, niseme tunatarajia jamii iweze kusikitika, lakini hiki tunachokiona ni kinyume sana na hali ilivyo sasa hivi kutokana na mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni kwamba tunaishi katika nyakati ambazo watu wana majeraha mengi sana ya mahusiano na ndoa, na tumefika kwenye point ambayo unapoonekana umejiposti, wana Sky hapo umeposti wewe na mke wako, you're having a good time. Ukweli ni kwamba ni kama kuna vidonda vya watu na unavitonesha hivi kwamba kwani nini kinaendelea? Kwani we mwenzetu ni wa sayari gani? Hii sayari yetu hapa Tanzania tunafahamu ya kwamba haya mambo huwa sio smooth vile. Kwa hiyo ni kana kwamba jamii tuliopo sasa hivi ikiwaona mnafurahi sana inawasubiria kwenye utelezi. Yaani ni kama wanajua hawa tunawahesabia. Umeona kwamba sidhani kama watafika mbali. Kwa hiyo ni tunachokiona hapa ni kama watu walikuwa wana imagine kwamba hili jambo litatokea na limetokea. Kwa hiyo kuna hali fulani ya kujisikia wameshinda, kwamba hatimaye tulichokuwa tunakianticipate sasa kimetokea. Kwa sababu kwa nini sisi tuteseke wengine wawe na raha? Unajua? Kwa hiyo the public reaction when it come kwa mtu ambaye ni public figure kama hivyo na alikuwa ana maisha fulani pengine ya kuonyesha furaha yake na wenzi wake, hatuna uhakika kama kweli walikuwa na furaha au la, lakini kila mmoja ana uchaguzi wake nini afanye kwa habari ya wall yake ya kwenye social media. Lakini kweli ni kwamba jamii huwa inaipokea jambo hilo kwa namna ambayo sio nzuri sana, ni kama wanaona unawanyanyasa kifikra hivi na kihisia, unajua. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna dhana ya kuwa na fans na kuna dhana ya kuwa na followers. Unajua kuna wale ambao tunasema ni fan wa Sky na kuna wale ambao tu ni follower wa Sky. Kuna watu wanakufuata, wanakufuatilia sio kwa sababu watu wanakutakia mema sana, lakini ni watu tu fulani ambao wanajaribu kuelewa nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa unawezekana ukawa na watu wengi sana wanakufollow na unahisi kwamba labda ni watu wako upande wako, but actually ni watu ambao ni Na watu ambao wapo pale kwa ajili ya kusubiria kwenye anguko lako. Na hayo ndio maisha kwenye social media kwa asilimia kubwa, ambayo kuna somo la kujifunza hapa. Unapoona una followers wengi, isikufanye uamini ya kwamba hao ni watu ambao wamekushiba sana, kwamba kwenye anguko lako watakuwa na wewe kama ambavyo tunatazamia iwe. Lakini jambo la tatu ni kwamba kuna uwezekano kwamba kuna wale ambao wameguswa na namna yao ya kuonyesha hisia zao ni kwa kufanya utani. Hii ipo hasa kwenye upande wa wanaume. Wanaume wana kasumba moja hivi ya kwamba jambo likiwagusa hisia, likiwaumiza, huwa wanafanya joke, wanafanya kama namna ya vituko fulani. Unaweza ukakumbuka kuna kipindi fulani ilitokea na tukio fulani, dada mmoja alimchoma mume wake kwa moto. Nafikiri unaweza kuwa unakumbuka ile kesi.
Yeah.
Wanaume wakawa wanachora vibonzo, yani ni kama kitu fulani cha kuchekesha hivi, lakini hisia, kuonyesha hisia zao hasi wakati mwingine inawezekana ni kwa kutaniana. Na wewe ni shahidi, unaweza kukuta wakati mwingine ukawa unawaelezea washikaji wako jambo gumu linalokugusa, afu watu wakawa acha kuzingua bwana, mambo gani haya, namna fulani hivi ya kudili na zile negative emotions ambazo wanakutana nazo. Yeah. Sasa lakini pia cha mwisho cha kumalizia ni kwamba huku kwenye public, ukishakuwa mtu wa public, ukishakuwa mtu unayefahamika sana, ukweli ni kwamba una maadui wengi sana kuliko vile unavyoweza kufikiria. Kwa hiyo unapokutana na jambo baya, uwe na uhakika kwamba kutakuwa na watu wengi sana ambao wanaweza wakawa wanachochea habari zako ni kana kwamba wanakuonea huruma, lakini kama wanaamsha hisia za watu hivi kuonyesha kwamba sasa si unaona sasa, sasa si ulikuwa unajifanya, sasa si umeona Sasa kwa nafasi ya mheshimiwa pale Manara, unajua kuna zile shift za kutoka timu moja kwenda timu nyingine, huwezi jua wangapi waliguswa, huwezi jua, kuna mambo kama hayo na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa upande fulani hayo ndio machache ambayo naweza nikayaona ambayo kwa namna fulani anaweza ikawa imechangia public reaction kwa habari ya hili swala.
Nataka tuifungue zaidi ile sababu ya kwanza. Kama nilivyokuelewa ni kwamba walivyokuwa wanamuona Manara anavyokula maisha mazuri na wale wake zake, ni kitu ambacho hachakizoea kukiona, na nilikuwa naona kwamba wengine wanasema da, of course wanaume wengi wanatamani maisha kama yale, lakini kingine ni kwamba wanasema unatufanya tuonekane kama hatuwapendi wake zetu wanaume. Kwa hiyo unatufundisha, yani kama unatuchoresha hivi, sisi hatuwapendi wake zetu, wachumba zetu, wapenzi wetu inavyopaswa. Kwa hiyo ni kama watu walikuwa kama walivyosema anawakera fulani, si ndio?
Ya, umeongea kitu ambacho kama unavyosema tukifungua sana unakutana na swala kama hilo sasa, kwamba katika ulimwengu huu ambao pengine tuna wapenzi ambao wanashinda kwenye mitandao ya kijamii, wakati mwingine wanashindwa kuwa na staha ya kutuhifadhi, wakati mwingine mpaka kutulinganisha na watu wengine. Wakati mwingine unaweza kukuta ukatumiwa kapicha inbox, mama anakuambia unaona wanaume wenzako mambo kiutu uzima, unajua tu hapa hii nimetumiwa ujumbe kwamba hebu nijitutumue zaidi. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kila alichokuwa anakifanya kwa upande mwingine kinaweza kikawa kiliwaumiza watu, japo sidhani kama lengo lake lilikuwa ni kuwaumiza watu, lakini kwa namna moja ama nyingine aliseti standard nyakati hizi Mtanzania wa kawaida mwanaume kuzifikia inaweza ikawa ni changamoto sana. Kwa hiyo si wengi nadhani waliweza kuwa wanakuwa wanaguswa na ile kana kwamba mtu ana show off au kana kwamba mtu anajaribu kuwaonyesha kwamba yeye ni bora kuliko wengine na vitu kama hivyo. Sasa shida kubwa ya wanaume kwa mfano, huwa tuna tendency ya kuweka ligi, kuangalia hapa Sky nikakuangalia ulivyofanikiwa labda kwenye eneo la media, alafu muone set standard too high na najua kabisa kwamba siwezi kuifikia, uwezekano kwamba wewe kugeuka adui yangu unakuwa adui, kwamba sasa nikusubirie uanguke ili kwamba tufanane. Kwa hiyo yes, nakubaliana na wewe ya kwamba kuna wengine iliwaletea migogoro, whether ni ya kihisia, ya kifikra au hata migogoro ya kimahusiano na wenzi wao kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya. But still na sitaki kuamini ya kwamba hiyo ndio ilikuwa motive, ilikuwa nia yake ya kufanya alichokifanya. Pengine alikuwa anaitumia uhuru yake vizuri tu, uhuru wa kutumia mtandao wa kijamii kama ambavyo mtu yoyote anaweza akatumia mtandao wake.
Kuna dalili zozote ya kisaikolojia ukiongea ya insecurity ama kuonyesha kwamba okay, oneni mimi tunapendana sana, ile tabia ya kujiposti mara nyingi sana kuonyesha love katika mahusiano, kuna dalili yoyote ambayo inaonyesha kuna kutokujiamini?
Ninaweza nikasema ya kwamba kuna uhusiano mkubwa sana baina ya kujionyesha uwezo wako, kujionyesha vile ulivyo navyo, kujionyesha kile unachokimiliki, kujionyesha level ya elimu ulionayo, level ya kiwango cha pesa ulichonazo nacho na mali ulizonazo au chochote unachokimiliki. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kushow hivyo vitu na insecurity. Ni kwa sababu ni kana kwamba kuna tatizo fulani ndani, unaona kabisa kwamba hauko sawa, na una leverage, unatumia vile ulivyo navyo kama namna ya kuprove watu kwamba wewe sio yule wa ndani ulivyo. Yaani wewe mwenyewe umefanya. Kuna msemo fulani huwa wanasemaga kwamba watu maskini ndio huwa wanavaa nguo za gharama, wakati mwingine ndio huwa wanapenda kushow off na mambo kama kadha wa kadha. Unakuta kuna mtu mwingine huko na pesa zake nyingi tu, lakini hana hata huo muda wa kusema kwamba avaa vitu vya gharama. Kuconclude ile personal conversation inamhusika kuweza kujua ikiwa ni kweli ilikuwa hivyo au kulikuwa na kitu kingine alikuwa ana intend. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kuna association ya hizo dalili, lakini hatuwezi kufikia conclusion mpaka pengine labda tungekuwa na uthibitisho wa kutosha kwa habari ya tabia zingine zinazo associate na tabia za kama hiyo.
Dilema nyingine na swali nyingine watu wanajiuliza ni ile reaction ya mwanamke. Kwa wale wanaomfuatilia wanaona kwamba yuko happy, anajibu vijembe na maisha yanaendelea kama kawaida, anafurahia. Kwa kawaida tulivyoumbwa, kuachana kama tulivyosema katika mfano wa kwanza ni kitu cha huzuni, kwa hiyo tulitegemea mtu apitie kipindi fulani, lakini tunaona reaction ni tofauti kabisa, kila mmoja yuko na furaha walau kwa tunachokiona kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ikoje kisaikolojia?
Kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakamfanya mtu aka react kwa namna hiyo kwenye hali kama hii. Ya kwanza, inawezekana kwa kukuwa na nia ya dhati ya kuingia kwenye yale mahusiano kwa maana ya ile commitment ya kudumu. Pengine kulikuwa na labda nitumie lugha ambayo sio rasmi, kulikuwa na biashara, kulikuwa na transaction fulani niseme. Aliingia akiwa anajua nini anachokifanya na haikuwa mahusiano ambayo yalikuwa genuine kama ambavyo tuliona. Ilikuwa la kwanza. Lakini la pili, inawezekana alichokikuta kule ndani hakikuwa kile ambacho alikitarajia wakati anaingia. Unajua, wanawake wanachokitafuta kwenye mahusiano kikubwa zaidi ni usalama, security, usalama wa kihisia, usalama wa kiuchumi, usalama wa kifikra, usalama wa kiafya, usalama wa kimwili, usalama wa, yani all in all it's all about security. Kwa hiyo nini alichokikuta kule ndani na kutokana na status au nafasi yake aliyokuwa nayo kabla hajaingia kule ndani, kuna ile hali ya kucompare kwamba sasa nilipoteza ule uhuru wangu, huku nimekuja kukutana na kitu Kitu gani? Umeona, hilo linawezekana likawa ni jambo ambalo alienda akajikuta hakupata ile security ambayo alikuwa anaitarajia kutokana na mazingira. Lakini jambo lingine inawezekana ni kile ambacho tumekizungumzia, swala la insecurity. Sasa kwamba ameumia ndani, lakini hataki kuonyesha kwamba ameumia. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa kupitiliza kujaribu kuonyesha umma kwamba niko fine na sijaguswa kwa namna yoyote, lakini akiingia ndani chumbani akijifungia, pengine anajua kwa nini kinaendelea. Lakini cha mwisho kabisa ni kwamba kuna uwezekano kulikuwa na msukumo wa nje, msukumo wa nje ambao ulimhakikishia usalama wake kabla hajatoka, na akaona kwamba okay, nadhani huku nitakapoenda panaweza pakawa ni bora zaidi kuliko huku nilipo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni either zote hizo nne ama ni miongoni mwa hizo nne ndio hiyo hasa sasa zimempa hiyo courage. Kwa maana lakini kwa all in all ni kwamba kuna kakitu fulani nyuma ya hiyo reaction. Yani mwanamke katika hali ya kawaida alipaswa adisappear kidogo, alipaswa apotee kidogo, alipaswa tusimuone kwa muda fulani. Lakini courage anayoionyesha, it's obvious kwamba kuna kakitu fulani nyuma ya hicho kinachoendelea. Sasa hiko kitu ni nini au hiko kitu ni nani? Hatuwezi kuwa na uhakika, but kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho kinampa ujasiri wa kufanya hivyo.
Kwa mimi nilivyosoma na kutokana na reaction ya Manara ni kwamba yeye ameumia zaidi, na mpaka watu wanasema kwamba wanavyomkejeli kwamba amepigwa na kitu kizito, kwamba ukiangalia victim ni nani hapa, unamuona ni yeye, kwa sababu so far yeye ndo amekuwa akiongea sana, na kama umepata bahati ya kusikiliza ile voice note, ameongea kwa hasira sana, kumwambia, kumtisha na kusema mpaka ataita waandishi wa habari azungumzie swala hili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeye ndo anayeumia zaidi. Sasa nataka nione kama wewe mwanasaikolojia, labda tuseme amekuwa ni mteja wako, anachokifanya ni process nzuri ya kuheal. Of course nafahamu mwanamke mwingine ambaye ameeleza jinsi anavyomliwaza. Unadhani hii njia anayoitumia ni njia sahihi ya kupona?
Brother Sky, wanaume tunapokutwaga na mambo mazito, hatua ya kwanza huwa ni kukaa kimya kwanza. Huwa tuna narrow down tatizo, alafu tunatafuta mlango wa kutokea. Kwa wanawake huwa ni tofauti. Wanawake wakipatwa na mambo mazito huwa wanaongea sana, wanashout sana, kwa sababu kwa wanaume njia ya kutafuta suluhisho la tatizo ni kukaa kimya, especially tatizo ambalo limekulemea. Lakini kwa wanawake njia ya kutafuta suluhisho ni kuzungumza sana. Unapokuta mwanaume anazungumza sana, pengine hiyo ni dalili ya kwamba hilo jambo kweli limemlemea kupita kiasi. Sasa inawezekana likawa limemlemea kupita kiasi kutokana na jambo lenyewe kwamba ni kubwa, au inawezekana limemlemea kupita kiasi kwa sababu pengine kabla hata ya kuingia kwenye hayo mahusiano alikuwa labda na jeraha fulani hivi ambalo sasa hili tukio limetrigger maumivu fulani. Sasa anajikuta analazimika kufanya verbal expression, kuzungumza ili kupata ile relief, kupata ahueni ya kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine ninamuelewa kile anachokifanya, kwa sababu kwake yeye angalau kinamfanya aweze kuwa more stable, asifanye jambo ambalo linaweza ikawa ni hatari kwa maisha yake binafsi. Kwa hiyo ni sawa kabisa anachofanya, lakini katika hali ya kawaida na katika asili ya mwanaume hatukutarajia kwamba pengine angeweza kureact that way. Nadhani hilo sasa linaelezea ni kwa nini watu wanaamini kwamba amepigwa na kitu kizito, kwa sababu hatukudhani kwamba angepaswa kureact hivyo. Kwa hiyo it's either jambo limemlemea kweli, au inawezekana pengine ana kitu ambacho kimekuwa triggered na hili jambo. Kwa hiyo tunachokiona sio swala la hilo tukio peke yake, labda pengine linatuambia vitu vingi zaidi kuhusu labda hali yake ya jambo fulani analopitia. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mimi na yeye ni mteja wangu, nafikiri kwanza tungeweka cause kwa habari ya tukio hili la kuvunjika kwa ndoa, alafu ningeanza kutafuta kujua ikiwa kuna jambo lingine la ziada ambalo linamsumbua. Sasa hili la ndoa pengine limetrigger kitu fulani ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndio approach ambayo ningetumia, kwa sababu sidhani kama jambo hili peke yake linatosha kumfanya pengine ya react namna ambavyo amereact. Lakini bado nasisitiza ya kwamba katika jicho tu la kitaalamu anachokifanya ni kwa faida ya afya yake. Kwa hiyo ni sawa, inamsaidia kuweza kupush through na maisha.
Watu wanamchukulia mwanamke kama katili sana, kama ambavyo yeye mwenyewe amemuita kwamba hafai kuwa mke wake au mke wa mtu yoyote. Kwa hiyo wamemlabel kama ni mtu fulani hajali, na reaction yake hii tunayoiona vile vile ina wafanya watu waamini hivyo. Kwa situation iliyotokea na jinsi ambavyo umeona, unahisi ni sahihi kumlabel ili huyu mwanamke?
Unajua Brother Sky, kwenye vita huwa hakunaga silaha nzuri au mbaya. Yani chochote ambacho unaweza ukakitumia kuhakikisha kwamba unaponya uhai wako, basi tunakitumia hicho. Kwa hiyo wanasema everything is fair in love and war. Ndio msemo wanaosema kwamba inapokuja swala la mapenzi na swala la vita, every weapon is fair. Yaani kwa sasa hivi hatuwezi tukasema lebo ni kitu kibaya, kutokumlebo ni kitu kizuri, kukaa kimya ni kitu kibaya. Nadhani baada ya hili vumbi kuisha na huu mkanganyiko kuisha, basi nadhani kwamba wahusika wanaweza wakajitafakari wakagundua pale nilivuka mstari au pale ni namna moja ama nyingine. Lakini ninachoweza kusema tu ni kwamba hawa wawili walikuwa na maisha tuna yale ya backstage ambayo sisi wengine wote hatujui. Labda hapa ni swala la kuwaiana sasa kwamba nani yupo kwenye nafasi ya kuexpose mambo ya mwenzake na jamii ikamsikiliza. Japo nafikiri kwamba wanaweza wakawapa faida sana watu kama nyinyi akina Sky, watu wa kuuza taarifa sana, wakawanufaisha sana, lakini nadhani walikuwa na maisha ya nyuma ya pazia ambayo sisi wote hatutapata nafasi ya kuyajua hata siku moja. Ninachoweza kusema ni kwamba sasa hivi sio muda wa kumwamini yeyote katika hao, ikiwa tunatamani kuwa salama, kwa sababu wanaweza wakaongea vitu ambavyo vina ukweli lakini vikawa vimeongezewa chumvi kwa madhumuni ya kujilinda kila mmoja kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi naona katika jicho tu la kitaalamu siwezi kumwamini yoyote katika hao kwa kile anachokisema, kwa sababu kila mmoja yupo katika hisia, kila mmoja yupo katika mihemko, anajaribu kuonyesha umma ya kwamba yeye ni hana hatia na mwingine ana hatia. Lakini nafikiri kama wote hawana hatia, basi ndoa isingefikia hapo. Kwa hiyo somehow lazima tukubali ya kwamba ni wote wana hatia ama mmoja ana hatia, na nani ambaye ana hatia nafikiri kwamba itachukua muda mrefu sana kufahamu.
Nafahamu kwamba Deo, Pastor Deo wewe ni mume wa mwanamke mmoja. Lakini mwenzetu alikuwa ndo hivyo ana wanawake wawili, mmoja kaondoka kabaki mmoja. Kwa experience yako kuna utofauti gani pale ambapo umeachana na mwanamke afu ni mmoja peke yake na yule ambaye ana wawili au watatu, mmoja kaondoka? Kuna tofauti ya maumivu, japokuwa najua hujawahi kuexperience kwa tu maana wengine wanaweza wakasema asi ana mwingine bwana, kwa hiyo maumivu yanaweza kawa sio makubwa kama angekuwa huyu peke yake.
Nilitaka nianze kujiwahi kwamba sijawahi kuachana bwana Sky. Kwa hiyo usije ukafanya ndugu watazamaji wakaniambia sasa wewe unaongea theory bwana. Ya, lakini niongee katika kama mtaalamu wa saikolojia ya wanaume. Unajua nimeandika kile kitabu cha Usiojua Kuhusu Wanaume.
Yeah.
Kwa hiyo nina Nadhani kwamba pengine ninayo mamlaka fulani fulani ya kuzungumza kidogo kuhusu jinsi ambavyo wanaume wanajisikia. Unajua, ukweli ni kwamba wanaume sisi huwa kabla ya kupenda huwa tunaanza na lengo fulani kwanza. Yaani lengo unalokuwa nalo kwa habari ya mwanamke ulionaye ndio huwa linaamua ni kiwango gani mpende yule mwanamke. Na kinachotuumiza sio upendo, sio kumpenda mwanamke. Kinachotuumiza ni ikiwa lengo la kuwa na yule mwanamke lilifanikiwa kwa kiwango gani, au niliwekeza kiasi gani na sikupata kile ambacho nilikitarajia kwa mujibu wa lengo nililokuwa nalo. Kwa hiyo kwa wanaume, hata kama ana wanawake 20, bado kuna mmoja anaweza akaondoka na akaumia kana kwamba hana wake wale wote kabisa, kwa sababu inategemea alipomapproach yule mwanamke alikuwa amemapproach kwa lengo gani hasa, na je, ni kwa kiwango gani lile lengo lilitimia. Kwa hiyo bado sitoshangaa kwamba akawa mtu ana wanawake zaidi ya mmoja na bado akaumia, akawa na msiba mkubwa kwa mmoja kuondoka. Assumption ni kwamba kwa sababu anaye wawili basi hawezi kuumia, sio assumption ambayo iko practical. Ni kweli ni kwamba unawezekana kabisa akawa na maumivu na huyo aliyebaki akajikuta na wakati mgumu sana wa kumtia moyo kwa kuachwa na mtu. Ikawa ni kitu cha ajabu sana.
Pastor Deus Kambi, ni kushukuru sana.
Ila hapo umenichokoza vibaya sana. Nitakusamehe lakini sitakusahau.
Lakini umejibu vizuri sana, perfect kabisa.
Yeah.
Nikupe fursa, nafahamu na vitabu, kuna kitabu kipya cha dalili ngapi? Dalili za moyo mgumu.
Usichojua kuhusu moyo mgumu.
Oh, okay.
Yeah, usichojua kuhusu moyo mgumu.
Nataka uviseme vitabu vyako vyote ulivyo navyo, ili mtu ajue anavipataje.
Yeah.
Naamini kuna mengi, kuna elimu kubwa sana ya kutukomboa.
Yes, yeah. Na kitabu hiki cha Usichojua Kuhusu Moyo Mgumu ambacho ni very latest, nimekitoa Disemba mwaka 2022. Ni kitabu ambacho kina majibu mengi sana ya changamoto nyingi sana za mtu binafsi, pamoja pia na masuala ya kiuchumi, masuala ya kimahusiano pia, kwa sababu tunachokiona katika migogoro ya ndoa, mahusiano, migogoro ya kiuchumi, migogoro ya kifedha. Sasa nini maana ya moyo mgumu? Dalili za moyo mgumu, nimeelezea dalili kama 12 mule ndani. Nini athari za mtu kuwa na moyo mgumu na namna gani unaweza ukaondokana na tatizo la moyo mgumu. Ni kitabu ambacho kinamfaa kila mtu na ningetamani sana kila mmoja akisome, kwa sababu kinatibu matatizo mengi sana, ikiwemo tatizo kubwa tulionao sasa hivi la tatizo la afya ya akili. Hiki kitabu ni tiba ambayo imethibitishwa kabisa na kila aliyesoma hiki kitabu amesema wonderful, nilipona, yani nilijisikia kabisa kuna shift imetokea kwenye maisha yangu. Lakini kuna kitabu kingine cha Usichojua kuhusu moyo, Usichojua kuhusu wanaume, ambacho nafikiri kwamba tumekizungumza sana kwenye SNS, Usichojua kuhusu wanaume, ambacho nimefafanua kwa undani sana saikolojia na nature, asili kabisa ya wanaume.
Yeah.
Ni kitabu ambacho kinamfanya mwanaume ajielewe, na kitabu ambacho kinamsaidia mwanamke yoyote kuweza kuishi na mwanaume katika muktadha wote, kazini, nyumbani, kwenye mahusiano, ama hata kulea mtoto wa kiume. Sasa hiki kitabu wanaume wengi huwa wanahisi kama nimetoa siri zao nyingi sana, kama nimewakaanga. But unfortunately ni aina ya kitabu ambacho ukikisoma utagundua kinamsaidia mwanaume mwenyewe na kinamsaidia pia mwanamke namna ya kuishi na mwanaume. Asilimia almost 75 ya migogoro huwa inakatika mtu akisoma tu hiki kitabu na kuwa huru kabisa. Lakini pia kuna vitabu vingine ambavyo nimeandika cha aina 5 za wanaume, kwa mtu ambaye anatamani kujua yeye ni mwanaume wa kundi gani. Sasa katika hizi aina 5 ndo kuna mwanaume hatari. Sasa mwanaume nimeandika kule sifa au dalili 8 za mwanaume hatari. Wale tunaposikiaga mwanaume kamuua mke wake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, unafahamu vipi kwamba huyu mwanaume anaweza akafika kwenye point ya kuua? Kwa hiyo ukisoma zile dalili mtu anaweza akafahamu kabisa. Lakini pia na vitabu vingine kama Ijue Ndoa, na ambavyo hivyo nadhani ndio vitabu ambavyo viko maarufu sana. Na habari njema ni kwamba kuanzia wiki hii Brother Sky, kuna platform ambayo vitabu hivyo vinapatikana kwa njia ya ya ebook, na nafikiri pia kuna issue ambayo tulizungumza mimi na wewe, tutakuja pia huko kuifanyia kazi.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao wapo pengine nje ya nchi, nimekuwa na watu wengi sana. By the way, niwashukuru sana SnS, imenipatia wateja wengi sana wa Marekani, wa Denmark, na mambo kama hayo. Kwa hiyo big up sana. Wengi wananiambia wameniona huko, kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo wale ambao wapo nje ya nchi wanaweza wakapata kutoka kwenye hiyo website ya getvalue.co. Ukiingia pale ukasearch hivyo vitabu vyangu vyote unaweza ukavipata ukavisoma. Na wale ambao wanaweza wako Tanzania, basi unaweza kupata hard copy ukasoma. And basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Kuna namba ambayo iko public ambayo mtu anaweza akakutafuta akitaka vitabu?
Yes. Namba ambayo inawezekana mtu akapata kirahisi vitabu. Wakati naicheki namba nianze kutaja pengine account zangu za social media kwa mtu ambaye anataka kunifollow huko kwenye Instagram natumia Sukambi Deo, na kwenye Facebook natumia Deogratias Sukambi, na kwenye YouTube pia natumia Deo Sukambi. Lakini kama unataka kitabu basi nikupe hii namba, unaweza kuwasiliana na huyu msaidizi wangu kwa namba 0786 90 37 27. Nirudie namba 0786 90 37 27. Piga hiyo namba unaweza ukapata vitabu na unaweza ukapata taarifa nyingine nyingi kuhusu mimi, na ikiwa kama unataka labda personal service ya ushauri, basi unaweza ukawasiliana naye na akakupa contact zangu. Ofisi zangu zipo Kinondoni kwa Manyanya pale, basi unaweza ukafika, alafu tukahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Leo nashukuru sana, nikutakie usiku mwema na pole bwana, nimekunyang'anya muda kidogo na familia. You're a busy man. Najua muda huu litakuwa ukae na familia catch up kidogo.
Yeah, mimi nakushukuru wewe sana kwa kunifikiria mimi katika wote ambao umeona kwamba unaweza tukafanya kazi usiku, basi nakushukuru kwa hilo pia.
Basi asante sana kaka, na usiku mwema.